Mwanamke kama unamtaka muoe tu. Nijue kabisa tuko hawa, tuko wawili
Mke wangu sikiliza bana. Mke wangu sikiliza bana. Umeona bana? Wewe sio shehe, wewe sio daruesha wala nani. Umesema bana, wewe kama umeshindwa kuishi na mimi, wewe tembea.
hapa, achwi mtu
Ai mama fagio, usiponunua
Ongea na mwanamke.
tena. Mwanaume wa ajabu wewe, yule wa kumsevu nguto, yaani yule nguto yule namba umesevu nguto, kumbe mwanamke wako.
Nguto ndio. Dada yake. Mke wangu nisikilize, mke wangu nisikilize.
Yaani wewe ni hebu achana na mimi.
Nguto ni mwanaume.
Ah, mimi sitaki.
Umesikia bana?
Wewe namba gani ukasevu nguto?
Ila mwanamke anaitwa na nguto, mwanamke anaitwa na nguto.
Ah, mimi usiniletee mambo yako. Nini?
Ndio hivyo.
Na nguto afu sauti ya mwanamke.
Haya.
Unaambia mimi niko nyumbani nitapiga nini?
Sasa kama dada yake.
Dada yake nani? Huyo ndio yule yule tunaogombana. Afu mwanaume wa ajabu sana. Kumbe nyewe ndo tabia yenu hiyo.
Nimefanya nini mke wangu?
Wewe namba ya kike umesevu jina la kiume.
Ah.
Kumbe mimi kila siku najua ikita na kuletea mwangu nguto nguto.
Mke wangu sikiliza bana. Nisikilize kwanza. Taratibu. Sikiliza mke wangu.
Nini?
Mwana bana. Nguto mimi rafiki yangu. Umeelewa bana? Sema ile namba anapata kutumia dada yake.
Nini wewe?
Ndio hivyo.
Ile namba ya yule mwanamke wako. Yaani jana mimi Mwenyezi Mungu dua langu kalipokea. Mimi naamka usiku na swali kwa ajili yako Mungu ubadilike.
Sasa una ushahidi gani?
Na ushahidi gani nini? Na ushahidi, sauti ndiyo.
Kusikia sauti?
Tena kakuita kabisa, mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Wewe umesikia vibaya.
Nimesikia vile. Sasa sikiliza. Huyo mwanamke kama unamtaka muoe tu. Nijue kabisa tuko hawa, tuko wawili
Mke wangu sikiliza bana. Mke wangu sikiliza bana. Umeona bana? Wewe sio shehe, wewe sio daruesha wala nani. Umesema bana, wewe kama umeshindwa kuishi na mimi, wewe tembea.
hapa, achwi mtu. Umenielewa eh?
Ah.
Mimi siwezi nikaondoka na wale watoto alafu mimi watoto naleaje?
Sasa kwa vurugu zako wewe nenda kwenu bana.
Mimi hapa siondoki, mimi naondoka tunaenda kwa mdogo wangu nenda kupeleka matatizo. Yaani mpaka nijue mwafaka, mimi hapa siondoki.
Sasa sikiliza. Usiongee sana, nisikilize mimi na mwanaume naongea. Umeelewa?
Ndio naongea na kusikia.
Kama utakuondoka ondoka, kama utakubaki baki. Ama swala si mwanamke umesia, si sauti ya nguto usifanyaje? Sipendi mke wangu.
Na wewe sasa kama
Unanipenda tuliza kishundu.
nini wewe? Unaona mambo yako kwenye pombe pombe hayo?
Ndio hivyo.
Yaani wewe Mwenyezi Mungu akuongoze wewe jamani.
Nimefanyaje?
Sasa hii kauli gani uliyoiongea hapa?
Ama swala kishundu?
Sasa nisikilize. Na mimi nakwambia unielewe.
Mambo gani?
Umenielewa? Unajua unavyoniona mimi na swali unajua kama mimi sitaki sijui kuongea, mimi najua kuongea. Na wewe kama una mwanamke oa, sitaki uzini, unapata dhambi.
Ah, nipe hiyo hela kuolea basi.
Pombe
Nipige uone.
na kurudia, subiri.
Kichwa kikubwa.
Pombe anakununulia nani? Afu swala lake baya kama kitu gani?
Nenda zako bwana. Wewe lako miliona. Kala babu yako shamba huko.
Nenda mbele huko.
Mwangalie kwanza.
Si basi tunakustiri.
Unistiri jeuri unayo wewe.
Ndio.
Wewe mwanamke mfupi kama kifolotobe.
Unajua mwenyewe. Eti mfupi mfupi.
Na mimi jeuri mimi.
Wafupi ndo wazuri.
Mwanamume mbaya, mwanamume mbaya. Wewe ungenipenda mimi kama ndio hivyo.
Nenda zako.
Mimi nimetoa mahali wewe.
Fagio linafagia kila mtaa, wengi wanalia na kukata tamaa. Usela na vituko vimezaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Ah.
Hivi baba, mambo yanayoendelea mtaani huko wewe unajua?
Mambo gani?
Umeyasikia au umekaa kaa tu hapa nyumbani?
Ndio maana nakuuliza mambo gani hayo?
Yaani ni hivi, umeona? Yaani nimepita huko mtaani kitaani, kila mtu anamuongelea dada.
Yaani anamuongelea yeye tu mtaa mzima unajua kwa sababu yake yeye. Umeona? Kaenda huko sijui kwenye shughuli ya nani, sijui rafiki yake, sijui shoga yake, kamwaga lazi mpaka zinaonekana. Ndo mambo gani hayo kudhalilishana fadhi? Anacheka.
Yaani muda wote umenita hapa nikawa na wasiwasi. Natoka ndani kule nilikuwa nimelala vizuri. Umeniamsha kwa hapa kwa pressure kweli kweli. Baba amka, namuongeza na wewe. Nimeamka kule ndani na kuja hapa nije nikusikilize. Nikajua labda leo ndo siku ambayo utakayoniambia baba, leo mimi naacha pombe. Baba, leo mimi naacha kuvuta sigara bwana. Baba, leo mimi naacha kuvuta bangi. Baba, mimi kuanzia leo umenisema sana, nimesikia. Sirudi tena kufanya vitu vya hatari, sio mwizi, sio msumbufu kwa wanajamii.
Ala.
Ala, unanitaje hapa? Oh, tena na mwagalazi. Hasa kati ya yule naye mwagalazi na wewe unayekunywa pombe, nani bora kati yenu? Kwa sababu wewe sio bora kwa sababu urudi na mboga hapa nyumbani.
Kwa mimi sio bora.
Yeye anarudi na mboga hapa nyumbani na pia ananipikie mimi hapa nyumbani.
Kwa hiyo kisa anakupikia mkatakata nyanya, karoti nini ndo unaniona mimi sina faida kwenye nyumba.
Una faida kweli kweli, una faida.
Yaani wewe mzee kabisa na midevu yako umekaa hapo unaongea ujinga kama huo kwa mwanao.
Oa, twende twende sasa. Yo yo yo, sikia sikia. Je, wanasema kileta papala unacho na muda, ila nafelisha biashara waga ni lugha, so weka kisha kwa swala acha kuluba blaza mazala kosea kuchagua waga ni makubwa bluba tubariki tumekuwa ili tujiongeze hatua zinao mbele ya doo tujisogeze kwanza kuiletea bisho na bikoleze na matango na samani bro kuliko kutemea bora ni ameze wa
Chana mambo ya singeli mwanangu, ngoja niwape kodi hizi hapa. Kwa kuna washamba wale wamekuja pale mtano afu wamechalazia mobu kishenzi mwanangu. Si unajua zile. Kaja mshamba wa kwanza nikapotezea, kaja wa pili ndo kachalazia kishenzi mwanangu, anajikuta gangster yeye mwanangu kichau wangu.
Wanaongea nini? Kwani walikuwa wanaongelea nini? Kwani walipokuja mtaani kwako?
Unamuuliza sister yangu mwanangu, afu maisha ya kweli sio kweli unajua.
Wa bigi huyo jamaa mwenyewe alizungua ipoje poje bwana.
Oh, mimi yani hata sijamsoma kolu zake sina hata kidogo.
Wa hivi sisi umtaa hivi hatujui si umtaa. Sisi ndo madoni ujue. Umtaa si yani sisi tukitakata umtaa tuchukue tununue tufugie kuku. Sisi tunaweza mwanangu, sisi uwezo huo tunao. Wa
Ya kabisa mwanangu, afu ujue si namba kubwa, si unajua 6 6
Namba kubwa mwanangu.
Wa 66 namba 66 tu moja namba kodi.
6 6 tu moja namba au
Oa
Shamba mwenyewe ndo ule pale mwanangu.
Vipi?
Wa Tulia hivyo, tulia hivyo hivyo.
Oa Tulia.
Kwa mimi ninachokiongea kina maana. Sasa mimi nakuelekeza nakwambia kwamba anamwaga lazi mtaani huko hadi anatutia aibu, alafu familia ya mjumbe tunaonekanaje?
Kulikoni? Toka niko huko nasikia makelele, mnatia aibu.
Huyo
Angalia majirani wote wamejaa, wamesimama wanasikiliza. Hivi kweli jamani?
sasa tusiseme
Ah, unasema kipi?
kwa hiyo ukijui ulichokifanya wewe hujui.
Nimefanya nini? Sijui ndio nimefanya nini.
Kwa hiyo ulivyoenda kwenye shughuli ya nani kule, ulivyoenda kumwaga lazi kule ilikuwaje? Ulimaanisha nini? Au ulienda kufanya nini? Na kwa nini umwage lazi wewe dada? Kwa nini unakuwa hujiheshimu?
Yaani wewe kwa hiyo umetoka huko ndio umekuja kukaa na baba hapa unamwambia hizo habari. Kweli? Wewe ya kwako unamwambia nani?
Mpumbavu. Mtoto mshenzi kweli kweli huyu.
Ya kwako unamwambia nani? Unalewa, unakunywa pombe, unajikojolea. Mimi nimekaa kimya na kuheshimu, lakini wewe kwa nini hupendi kuniheshimu? Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki. Sijui unanielewa wewe?
Usiseme sijui na kuelewa. Unachokifanya unatudhalilisha, afu sisi nyumba hii ya mjumbe, baba yetu mjumbe, wewe unatudhalilisha kama hivyo.
Na kudhalilisha nini? Na kudhalilisha nini?
Kwa hiyo mambo yanayoendelea huko mtaani wewe yaoni kabisa. Tunazungumziwa vibaya kwenye familia yetu kwa sababu yako, unamwaga lazi.
Acheni kelele bana.
Kwa sababu yangu, hata kwa sababu yako pia unadhalilisha familia yetu. Unajikojolea, unalewa mipombe, nani anapendezewa? Kwa hiyo wewe unayaona ya kwangu tu, ya kwako yaoni, si ndio?
Kwani mimi si starehe yangu? Kwani kulewa si starehe?
Ah, na mimi starehe yangu.
Wewe unasemaje wewe?
Wewe vipi? Ndio hivyo ninavyokuambia, starehe yangu. Alafu usichokijua, bora ya mimi na magalazi huko naleta huduma hapa, babangu anakula. Wewe unahudumia nini hapo? Unaleta nini wewe hapa?
Mwambie kweli.
Kwa hiyo kisa unapikiwa pikiwa na katiwa vinyanya ile shega kwako wewe.
Kati ya wewe na huyu, wewe una hasara kubwa kuliko huyu.
Kwa hiyo mimi nina hasara.
Wewe una hasara.
Huu mzigo humu ndani.
Hasara kuliko kweli.
Ah, kudadadeki. Mimi nimesha kwa mzigo humu ndani, si ndio?
Wewe unaoyafanya mazuri, nani anampendeza?
Mwambie kweli.
Unakunywa pombe, unavuta, unajikojolea. Wewe vipi?
Kwa hiyo wewe baba na wewe mmekaa lengo lenu moja.
Hii una adabu. Una adabu kweli kweli, mpuzi mkubwa. Wote wanangu ni wapumbavu. Sina vizuri hapa.
Sasa wewe unamsapoti?
Unamsapoti ya mwage radhi ili mradi akuletee hela.
Hanisapoti bali anakuambia ukweli kwa sababu kichwa chako iko kimejaa maji, hauelewi.
Kwa hiyo mimi ninachoongea hapa ni cha kipumbavu tu, hakuna cha maana ninachokifanya, si ndio?
Unaongea nini?
Mimi ndo mzigo.
Ndio.
Mzigo humu ndani ndo mimi.
Mzigo unaleta nini wewe? Kuna huduma gani unayoleta?
Haya sawa, kama mimi ndo mzigo basi mimi nawaachia.
Shauri yako, nenda. Ndio, nenda.
Nawaachieni ya kwenu. Yes, mnaendelea kujifanya nani? Haya haya. Endeleeni na mambo yenu tu.
Tuachie vile vile.
Ndio.
Ndio.
Bora nikalewe tu.
Mimi nina moja.
Yaani mmekaa tu mnapigana kelele kwa sababu ya mtu mmoja anashindwa.
Nasema tuendelee na mambo yetu, mimi ninayo moja bwana. Umeshaelewa vizuri? Siwezi kuwa na mbili mtu, mimi ninayo moja.
Kwa hiyo baba, haya aliongea mwanao umemuelewa kweli?
Achana naye mpumbavu yule. Mshenzi kweli kweli, mpuuzi, ana akili yule. Siwezi kumsikiliza mtu ambaye hajielewi katika maisha yangu. Wewe ni mtu mmoja ambaye nakutegemea katika familia hii kwa sababu sina kazi baba yako. Tofauti na ujumbe humu ndani sina kazi nyingine yoyote ya kupata fedha. Wewe unanistiri humu ndani bwana. Hapa nilikuwa nakusubiri mwanangu. Ikiwezekana kama nipe shilingi 1000 ya kahawa bwana.
Hilo tu baba, hata usijali. Hapa.
Mashallah. Huku ndo kuzaa bwana. Kuzaa kupata kusaidiwa. Haki ya Mungu tena nakwambia.
Ndio. Sio yeye, hafanyi kazi yoyote. Kazi kukaa tu.
Nasemaje? Mimi nimemuuliza swali hapa kwamba ukimwaga lazi hawa huko wanashangilia, wanahuzunika. Wakati wanashangilia kaza mwache washangilie watoe hela nyingi. Bwana. Basi na shida mwanangu, asante.
Sawa baba. Mimi natoka.
Pombe yangu.
Wewe pombe yako ndio nini wewe? Wewe hebu za.
Shida nini?
Wewe mbala mpya.
Wezi!
Wewe mwana. Ai, mamkali.
Wala unatembeaje bila hela mshamba ni
Jana.
Wewe tembea na kijiti.
Jana.
Wewe tulia basi wewe.
Oh, mzee mwanga niumiza mimi.
Jana.
Tulia wewe. Tulia nini?
Kuna vitu vyako ndio nini?
Kuna pombe yangu.
Vitu vyako ndo nini? Vitu vyako si naelewa si.
Oa, shika kwanza, shika kwanza.
Kuna sigara zangu.
Sigara ndo nini wewe?
Shika kwanza. Oa, wewe ndio shemeji yako au vipi? Huyu ndio shemeji
Anajiita shemeji yangu afu mimi.
Wewe ndo shemeji au vipi?
yako au vipi? Sema wewe mbona ingia mpaka maskani kwetu? Mbona ingia mpaka
Nikupige picha.
Taratibu.
mtaani? Mbona ingia mpaka mtaani malume? Eh? Unakujaje mtaani
Taratibu.
Oh, wewe jibu mzee.
kama hivyo?
Nimekosea nini?
Unakujaje kama hivyo mtaani afu namuuliza sister yetu kama nani? Sasa umemtolea barua, umemtolea hela.
Wewe si shemeji yangu wewe.
Oh, shemeji yako afu bado unashindwa kunishoa
Unaendelea kuita shemeji au vipi?
Oa oa
nitakuumiza mshamba.
Unaendelea kuita shemeji au vipi?
Oa tulia mshamba eh.
Sasa nani?
Sema muone. Asa unakujaje mpaka mtaani
Wewe una tatizo gani?
Tulia eh, tulia.
kama vile? Eh? Unakujaje mpaka mtaani kama vile afu unaingia kwa mshikaji hapo unaenda kumuuliza dada yake, maana yake ndo nini sasa?
Sikiliza kwanza wewe.
Oa mkuu
Wewe
Umemtolea pesa ule, umemtolea barua ule
mwanangu. Oa.
sikiliza kwanza bana.
pale ule. Maneno gani ama mambo gani ambayo yanakukutana
Oh, sikiliza kwanza.
Wewe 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 wewe.
mpaka mtaani? Sema afu ule wako swaletea. Sio si namba chafu ujue si
Sikiliza mzee, sikiliza.
Shemeji.
wewe.
Kauli mbiu, kauli mbiu, kauli mbiu.
6621 namba. 6621 namba.
Please.
Zina wewe tulia eh.
Sasa tulia hivyo hivyo.
Tulia.
Sema wewe.
Unasikia mshamba?
Wazee.
Ah, mtoto yani ana simu tu.
Kwani niwakosea nini?
Oh, ajikatae
Goma kosa nini?
Pombe yangu
wewe umemkosea nini?
Maji chenge.
Hujui nichomkosea, ajikatae.
mmechukua kila kitu. Pombe yangu.
Wae.
Pombe ndo nini wewe? Pombe ndo una
Wae bigi.
Pombe yangu iko wapi? Yaani mpaka pombe wapi? Ah, wezi au vibaka?
Hodi nyumba humu.
Nakuja karibu.
Mmeanza kujifungia huko.
Salamu
Waalaikum salamu, vipi hali zako?
Salama, sijui wewe.
Nipe maji kwanza shoga, nikupe alionisibu.
Sasa maji nikikupa mimi najua kama umekula au hujala, ukiumwa tumbo.
Shoga, nipe maji nishushie, maana na
Wewe niambie bwana, kuna nini?
nikusanya huko mtahani na habari zako. Umbea wako nao na ninatamba nao pa kijiji kote hapa.
Mimi mume wangu.
Mumeo wanamuita nnume yule, nnume wako yule kunkuta huko.
Kaanguka nayo mpombe yake.
Ba. Bolange yangu huko ungekuta sasa nishamburuza mpaka hapa.
Kumbe kafanyaje tena jamani?
Wala simuwezi kumwacha saba afe peke yake njia pale. Mimi bila kumsaidia shoga nimemkuta na mwanamke.
Subhanallah, unasemaje?
Kana huyo subuhana sasa akusaidie mambo yako. Una kazi ya kukaa kupita nkalalamika njiani umo mote, shoga yupo pale. Wamebanana nkizingiti umo wako hivi tu. Mama hapa
Wewe bana, useme kama hivyo sasa.
Sasa nikwambiaje?
Usiniambie kama hayo mambo anayafanya hadharani jamani.
Ushawahi hata siku moja kusema mama fulani yule ninakuongopea mambo haya?
Hamna, mimi nakujua.
Wewe, mimi siongopi, ninasema lililo la moyo humu.
Wapi? Uko ulipomwona wewe kwanza wapi? Mpaka sasa hivi wapo?
Kupita kwa mama Ndombolo pale kwa chini kidogo pale sikuna kama kona kukunja hivi kama unarudi hivi pale.
Napajua ndio mimi pale. Ndio napaelewa kote pale, mimi napaelewa.
Ehe.
Nisikilize basi kwanza jamani. Wewe unavyokuja huku, wewe umewachwa.
Ndugu usife, nataka nikusaidie. Nimekuja kukupa na ninaweza kukumudu.
Twende.
Tunaenda wapi sasa?
Ai mama fagio, usiponunua olololololololo, olololololololo. Usombe likukute ili fagio, na wala usijute kwenye ili fagio. Fagio linafagia kila mtaa, wengi wanalia na kukata tamaa. Uzela na vituko vimezaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Ai mama fagio, usiponunua.